Breaking into financial freedom, kuvunja zile nira zinaokataa tukikaa vyema kifedha ama kupata upenyo wa kifedha. Na Isaiah chapter 48 verse 17. Isaiah 48 verse 17 na Deuteronomy chapter 8 verse 18. Kitu cha muhimu hapa katika ule mstari ni kuweza kujua ya kwamba mpango wa Mungu ama tamanio la Mungu katika maisha yetu ni ili tuweze kuwa na financial freedom. Financial freedom ina maana kuwa na uwezo wa kulipa gharama zako, kuweza kuwa wewe si, you are not a slave to debt, kwa sababu kuna watu wengi ambao ni mateka, ni wafungwa wa roho ya madeni. Na wakati mwingine unapata ni kitu kimeambukizwa ama ni kitu ambacho kimekuwa na mtiririko kutoka juu. Unakuja unapata wazazi hawakufaulu, mtoto hakufaulu, wajukuu hawafanikiwi. Yaani unapata kwamba it is, ni kama really, ni kama kitu ambacho uliachiwa. Maisha huwa ni kama mbio. Katika mbio hasa zile za kupokezana kijiti, unaona, ilikuwa naona ukiwa shuleni, unaona mtu anakimbia na labda ndio alisimama wa kwanza akakimbia akachelewa, akapatia mwenzake hiyo kijiti akiwa amechelewa. Vivyo hivyo itahitaji nguvu nyingi kwa yule aliyopewa kile kijiti kama amechelewa kukimbia na kuweza kuwa namba moja. Sasa inaenda hivyo, inaenda hivyo, na unapata ya kwamba yule mtu aliyepewa kijiti kuchelewa, kama hata jitahidi itabidi achelewe, na mwisho yake hiyo laini yake inakuwa ya kuvuta mkia. Na kwa hivyo katika maisha nao it is like a relay. Kuna watu ambao unapokezwa kijiti cha umaskini na unakuja una realize ya kwamba kuna mtu aliamka akapata kwao hakuna shamba, ukapata kwenu hakuna lolote. Sasa ule mtu ni Mungu anaweza akamsaidia kuweza kufunja kile kikitu ama kile kizuizi na kuingia katika kiwango cha kufanikiwa. Mstari ambao nimesema Isaiah 48 verse 17, Biblia inasema mimi ndimi Mungu mkombozi wako, nikufundishaye ili kupata faida. So number one, utaelewa ya kwamba financial struggle is one of the greatest battles of our life affecting believers today. Many people love God, they pray, they fast, and serve faithfully, but still live under financial pressure, debt, lack, and continuous hardship. Watu wengi wanatumikia Mungu na wanapenda Mungu. Wanafunga, wanaomba, wanakuja ibada, lakini unapata ya kwamba ni mateka wa madeni. Unapata huyu mtu amekuwa mateka wa madeni. Ya unapata huyu mtu anapambana aweze kuondoka katika madeni, lakini hawezi kutoka katika madeni kwa sababu ya mitego fulani aliyetegwa. Wengine hata ni maagano ya zamani ambayo yaliachwa yamewekwa na wazazi. Unajua wakati mwingine huwa anasema ukiangalia maisha ya mzazi wako yanaweza akakwambia ile roho inafanya kazi kwenu, na ni lazima ukubali kupigana na hiyo roho sana na kwa nguvu sana, maana usipopigana hiyo pepo inaweza kukaenda hivyo ukajipata umerudi pale walikuwa. Unapata maisha ya mzazi anakuja anapata nafuu kifedha, lakini baada ya muda kidogo anarudi tena chini. Aidha ugonjwa utakuja, utakula pesa. Aidha kesi itainuka, itakula pesa. Aidha tu kisirani pia ya kibiashara iliinuka, na unaona mzazi wako alikuwa ametembea vizuri kifedha, alikuwa ameendelea vizuri, ikafika tu wakati fulani akawa hawezi kujinunulia hata kitu. Kwanza maisha vile saa hii yako tunahitaji Mungu mkubwa. Unapata ya kwamba hakuna kitu kinapatikana kwa urahisi. Utapambana, utaweka biashara, una vitu vyote ambao watu wanahitaji, lakini ni kama unawapembeleza ndio wakuje kununua kwako. Roho ya competition. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unaweza ukaona mfanyikazi mzuri lakini hapati kazi. Mfanyibiashara ako na akili kabisa na ana bidii na amejituma, lakini hiyo biashara inakataa tu na inakataa na anateleza, akiteleza kuteleza. Unajaribu hii inakataa, unajaribu hii inakataa. Jana nilikuwa naongea na mtu mmoja na akawa ananiambia juzi amepoteza 500,000. Aliletewa mpango fulani, akaonyeshwa, akaambiwa hii mpango ni mzuri, kila kitu ipo tu, akaona kila kitu inaenda vizuri. Dakika ya mwisho alikuja kupata amekoniwa 500,000. Akaenda akaanza kabiashara kingine pia nako akakoniwa. Akaenda hivyo hivyo, saa hii sasa ni mtu ako na kakioski. Mtu alikuwa na 500,000 kwa account. Mtu ambao alikuwa karibu na milioni. Saa hii amezunguka, amezunguka na mambo imeenda hivyo. So what am I saying? Tunahitaji Mungu kwa sababu familia nyingi haziko na umaskini kwa sababu ni wavivu. Watu wengi ni maskini kwa sababu ya maroho yenye yanafanya kazi, maroho yenye ukula faida, maroho yenye urudisha watu nyuma. Sana sana maroho ya uchawi. Unajua siku za leo unaeleza, unaongea kuhusu uchawi, watu wanasema hiyo ni mambo ya kufikiria, hayo ni mambo ya kudhani. Hakuna story ya kudhani. Kama hujaona mtu amerogwa, labda wewe ndio umerogwa mpaka huwezi muona. Maisha unajua shetani, furaha ya shetani moja kubwa ni uamini hakuna uchawi na uamini hata hayuko. Ukiamini hayuko, basi atakunyorosha vizuri. Kwa sababu sasa wewe unaamini hayuko. Unajua you cannot be clever than God. Wewe huwezi kuwa mwerevu kuliko Mungu. Unajua siku za leo nafananisha watu na story fulani tulipewa na huyu mtumishi wa Mungu, akawa anaeleza akasema panya alienda akaona mahali mwanadamu anaweka mtego, na akakuja akaona ng'ombe, akaangalia ng'ombe, akamwambia ng'ombe, hapa mwanadamu nimeona ameweka mtego mbaya sana, na hii mtego hii ni hatari. Ng'ombe akashindwa. Sasa ng'ombe akauliza, na sasa wewe unaniambia mambo ya mitego ya panya, sasa inanihusu? Panya akasema, wewe hujui hii mtego nimeona ni mbaya. Akamwambia, weka panya, wewe enda. Kapanya kakaondoka. Kakaenda kwa mbuzi, kakaambia mbuzi, nimeona mtego mbaya sana mwanadamu anaweka, na naomba ujiangalie kwa sababu hii mtego inaweza ikakunasa. Sasa mbuzi akashindwa, mtego ya panya. Akacheka, wacha upusi, mtego ya panya mimi inaninasa aje? Ai.
Kapanya kakaondoka, akakuchoka, kakaenda kwa kuku. Kaenda kakaambia kuku, hapa ni kunoma. Nimeona mwanadamu ameweka mtego hapa. Hebu jichunge na hiyo mtego. Sasa kuku akashindwa. Mtego ya panya. Hata Mungu mmoja yangu si ni kubwa kuliko panya. Sasa mtego ya panya inanihusu nini? So wakati ikafika, wakati nyoka inapita ikanaswa na ile mtego ilikuwa imetegewa panya. Iliponaswa, yule mwanadamu mwenye kuweka mtego akadhani ya kwamba ni ule panya mwenye kuwekea ule mtego. Akaenda akapata ni nyoka. Katika harakati za kujaribu kutoa ile nyoka, nyoka ikamuuma. Nyoka ilipomuuma, jamaa ikakuwa ni nyoka iko na sumu mbaya. Jamaa akapelekwa hospitali. Watu wakaanza kukusanyika kwa mboma kwa sababu bili imeongezeka, wajaribu vile watatoa hiyo bili ama watatoa pesa ya kumtoa hospitali. Katika harakati za kukaa pale, wakachinja kuku, wakakamata kuku, wakachinja. Ile mtego imeanza kukamata ama haijaanza kukamata? Si imeanza kukamata. Ile mtego ndio ilifanya mwanadamu aende wapi? Osi. Na ile mtego kuku imemunasa, amenyuria. Baada ya muda kidogo wakaendelea, wakaona mambo inaendelea, watu wanaendelea kuongezeka, wakachinja mbuzi. Mtego inaendelea kukamata ama iendelee? Ile mtego inaendelea kukamata. Baadaye yule jamaa akakufia hospitali. Wakasema siku ya mazishi tuchinje ng'ombe. Ule mtego ulikamata kabisa ama hukukamata? Ulikamata. Wakati mwingine yale maroho yenye kusumbua wazazi wako usione ukiwa mbali sana nayo, pigana nayo mpaka uyashinde nguvu. Sema amen. That is a moral lesson that we learn from that story. Unaweza ukaona matatizo ambao mzazi wako amepitia yakampeleka mpaka kwa mchanga ama yakamfanya kuwa failure kama yako mbali na wewe. Lakini usipojitahidi, elewa yatakapomalizana na mzazi yatakuja kwako. Bwana asifiwe. Maana nimekuambia maisha ni kama rili. Maisha ni kama rili, unapokezwa kijiti. Na shetani akiona amepambana na mzazi wako amekuwa bure, atapambana tena akamate wewe. Angalia vile mzazi wako alivyo, na ujitahidi sana. Kama ndoa ya mzazi wako ilisumbua, inawezekana ni mama yako kaoleka na baba yako, baba yako akawa mkatili akasumbua mama. Unaweza ukawa saa hii hauoni shida, lakini kumbe ile roho inangojea pahali pa kukamatia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna mahali inakungojea tu, inasema wewe, wewe, ngoja tu siku yako itafika. Na pahali ambapo alianza kuzozania mpaka hawakumaliza na amani, vivyo hivyo pepo yule anakungojea. Pahali baba yako alianza kuishiwa, pahali baba yako alianza kuishiwa na pesa, mpaka hata wengine unapata wakaingia kwa mihandarati, wakakunywa pombe, wakavuta masigara, wakisema wanatafuta kuondoa stress, na stress haikuondoka mpaka ikawaingiza kwa makaburi. Elewa ya kwamba hiyo pepo inawezekana inakungojea. Pahali mzazi wako alianza kungojekea magonjwa fulani, pepo inaweza ikawa inangojea ufikishe miaka 50. Pahali mzazi wako alianza. So lazima upigane nayo. Biblia inasema baba zetu walikula zabibu na meno yao yakaharibika, vivyo hivyo nao watoto. Kwa hivyo elewa ya kwamba pahali ambapo mvua ilianza kuwanyeshea, Usipopigana na ile kitu, nakwambia ukweli ya kwamba kinaweza kikakusumbua. Lakini maombi yangu ya kwamba maana unasikia message hii, maisha yako yatakuwa tofauti. Nasema maisha yako yatakuwa tofauti. Sema maisha yangu yatakuwa tofauti katika jina la Yesu. Sema tena, maisha yangu yatakuwa tofauti katika jina la Yesu Kristo. Poverty is not God's plan for his covenant people. God does not glorify himself through suffering of his children. He glorifies himself through the victory or their victory. Financial freedom is not only about having money. It is about being free from debt slavery. Tunaposema mtu huyu ako huru kifedha, tunamaanisha wewe sio mtumwa wa madeni. Number 2, wewe si mtumwa, you are free from constant borrowing. Kuna watu hata akikopa pesa kidogo aje, hiyo pesa itakuwa mlima. Juzi nimekuwa nikiongea na rafiki yangu mmoja. Huyu jamaa ni mtu anaishi kwake, ni mtu ako na manyumba yake, lakini ako na appetite ya kukopa. Hata juzi nilikuwa naongea naye ananiambia, Pastor, mimi ninakwambia nimekopa shilingi 8,000 na pastor imekuwa mlima. Saa hii wenye kunikopesha wanadai kuja kuvuta gari yangu. Yaani ukiangalia huyo mtu, na nyuma hapo hapo kuna wakati mwingine kama mwaka mmoja ama mbili imepita, alikuwa na shida ya kutaka kuvutiwa gari. Yaani ukiangalia huyu mtu is as a problem with constant borrowing. Anatamani kulipa lakini inashindikana. Anapambana, anataka kulipa, roho inatamani, lakini kabisa inakuwa ni ngumu sana. That is why nasema financial freedom is being free from constant borrowing. Ama and number two, number three, financial stress. Unapata ya kwamba ni kweli kila mtu anataka kufanikiwa, lakini kuna watu wako na financial stress. Unapata kwamba hata zile vitu basic inakuwa ni ngumu sana kukuwa nazo. Yes. Wanataka kukula, na unajua hii maisha huwa naambia watu, kuna watu hawajaanza life. Kuna watu hawajaanza maisha. Juzi kuna mtu nilikuwa nataka kukutana na yeye na akaniambia tukutane mahali. Tukaingia kwa hoteli. Nikapata hata mimi kuna mahali pia ni kama sijaanza life. Sababu nilienda, wanajua mimi ndio nataka kumuona. Tukaletewa menu. Nikaangalia, nikatingiza kichwa nikasema, oi, hii nikikula hapa. Wanajaribu, unainua aerio hivi uitishe ukule, ai, unaona nikikula hii ni budget ya wiki mzima. Sasa samosa ni shilingi 380, samosa moja. Mimi siongezi, samosa moja shilingi 380. Kahawa ni 500 sijui na ngapi. Sasa yani hata ai, nikaangalia nikasema wewe kunywa niko sawa. Akaniuliza una fast? Nikajifanya mbisi sijaelewa vile amesema. Akaona mimi niko fasting. Akakuja nikalipa nikiwa nasikia vibaya sana. Samosa na kahawa unalipa 1000. Ai. Tukikula tukiwa wawili inaendaje? Si tumekula renti ya mtu. Ai, kusema ukweli, kwanza huko Kongo kuna tunyumba twingine huko. Hata umelipa na ukapitisha.
Unakula rent ya mtu nusu, hata nusu saa haijaisha. Nusu ya mtu. Umekula rent ya mtu less than 30 minutes. Ai, eh? Na hakuna kitu sasa samosa moja inakupeleka wapi? Eh? Nikajaribu kuuliza, kwani hii samosa iko na nini? Wakaniambia ni kiwango ya hiyo hoteli. Bwana asifiwe sana. So kuna maisha. Kuna wakati mwingine unapata unaendaga mahali hata wewe unakuwa challenged. Unaona, hata mimi sijaanza maisha. So financial stress. Unajua vizuri kuna kakitu unaweza kufanya tu mara hiyo hiyo kakakukanyangia breki mwaka mzima. Unakakumbuka tu unasema, oi, kama sio kitu fulani nilifanya. Na si shamba ulinunua, si kitu ya kukuendelesha, ni kukula tu ulikula. Bwana asifiwe. Number 4, lack and insufficiency. You are free from lack and insufficiency. Unajua Biblia inasema, the Lord is my shepherd, I shall not want. Yaani Bwana Mungu ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na chochote. Kwa hivyo wakati ambao tunaongea roho ya kupungukiwa, roho ya kutotoshelesha mahitaji yako siku baada ya siku, sio mpango wa Mungu. Then the other one is financial freedom means you are free from limitation in fulfilling your destiny. Financial freedom is the ability to live, give, build, and advance God's kingdom without financial bondage. Yaani uwezo wa kuishi, tunaposema huyu mtu akona financial freedom, ni mtu akona uwezo wa kuishi, kupeana, kujenga na kuendeleza ufalme wa Mungu bila kifungo au kizuizi cha kifedha. Unajua kuna mtu hata saa hii tumeketi hapa, unajua mahali kuna mia ya kutoa sadaka, unajua, yani unajua kila mahali. Ukiingiza mkono hivi kwa mfuko hakuna kugesi. Lakini sasa kwa mfano ukikosea uchukue ile pesa ya shopping, unaweza kosa kukuja kanisa kama mwezi mmoja. Umewekelea alafu umeketi kwa kiti, unaona ndio, kwani unaingia kwa mfuko hivi unapata umebakisha ile mia ulikuwa umepanga. Unakuja kwa pastor, pastor, unajua nilitoa unajua unajaribu kutaka kumueleza lakini sasa ishahesabiwa na wazee wa kanisa. Si yako tena. Sasa inakuwa ni ngumu sana. Praise the Lord. Praise the Lord. So kuna watu unapata kwamba you are not able to live, to give, to build and to support the kingdom of God freely, kwa sababu maisha ni magumu. Na that's why unaona watu wanahama kanisa. Ukisema oh tuko na mjengo, nasema nani? Nijenge. Anatafuta pahali pengine. Kwa sababu kuna roho ya limitation financially. Lakini Mungu akitubariki, mimi naomba tu katika jina la Yesu, may God bless you. Nasema Mungu akubariki. Sema Bwana nibariki katika jina la Yesu. So Isaiah 48 verse 17 nasema, thus says the Lord, your Redeemer, the Holy One of Israel. I am the Lord your God who teaches you to profit, who leads you by the way you should go. Unajua Israel wakati huu walikuwa katika umateka kwa sababu ya dhambi zao, na wakawa mambo yao ni mabaya na ni magumu.
Na hakuna kitu yao inaenda. And then God began to remind them that he is the deliverer from bondage. So Mungu akawaambia, mimi ndio naweza kuwakomboa kutoka katika utumwa, na si kuwakomboa tu, bali naweza nikawafundisha ili kupata faida. Kwa maana mpango wa Mungu ni upate faida. Proverbs 14 verse 23. For every labor there is profit. Kwa kila kazi muna faida. Ni maombi yangu upokee roho ya faida. Nasema ni maombi yangu upokee roho ya faida. Katikati ya mng'ang'ano na upinzani wa biashara, upokee roho ya faida. Katikati ya competition hata mahali pa kazi, upokee roho ya kuinuliwa. Sema ninapokea roho ya faida. Sema napokea roho ya faida katika jina la Yesu. So Mungu anawaambia, if you return to me, I will restore you, teach you and lead you into increase. Mkinirudia mimi, nitawarejesha, nitawafundisha jinsi ya kuweza kupanuka. Roho ya kupanuka. Nilisema kama vile unaonanga kuna watu tasa, unapata ni mwanamke ameumbwa vizuri, lakini hana uwezo wa kupata mimba. Wanaume wako na six pack, wanaume wamesoma, wako na pesa, wanaume handsome, wanaume wana sura ya kupendeza, ukimwangalia anakaa husband material. Huyu mwanamke ni wife material, lakini hana uwezo wa kutunga mimba. Mwanaume pia naye hana mbegu, anaenda anaambiwa uko na low sperm count. Katika maisha vile vile unaweza ukapata ya kwamba uko na barrenness, uko na utasa katika maisha. Kwa maana in simple term, utasa ni kutokuwa na uwezo wa kuzalisha. Kuna watu hata saa hii unaona mtu anafutwa kazi, ako na shilingi 10,000, hata wengine wanalipwa hata over 100,000, lakini kabisa is unfruitful mentally, akili yake imeshikwa mateka, hawezi ona opportunity, anaanza kutafuta kazi akikula hiyo na analipa rent hivyo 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 hivyo, mwisho yake 100,000 zinaisha, hana kitu. Lakini kuna mwingine anafutwa na anapewa 20,000, anaenda anaanzisha biashara. Halo? Bwana asifiwe. Na anasema kutoka leo nimetoka kwa utumwa wa kutafuta kazi, sitawahi uliza mtu kazi, na huyo mtu anafaulu. Niko na kijana mmoja najua analeta maembe kutoka mahali, anakuja anauza kila siku, akiondoa mahesabu zote na capital yake kwa mfuko, ako na shilingi 2,000 kwa mfuko na anarudi kulala nyumbani. Bwana asifiwe. Sio mtu ni bora kuliko ule mtu ameandikwa na mtu. Yes. Yeye anakuja anashinda Gikomba the whole day, anauza, anaweka 2,000 na kitu kwa mfuko, na fare ameshalipa. Yaani ametoa gharama zote na ako na 2,000 kwenda juu. Hakuna siku anakosa hiyo 2,000. Na yeye anaendelea vizuri. Sasa kuna mtu anatafuta kazi. Na unajua yeye anasema ananunua maembe kama ya 3,000 na kitu, anakuja tu anapambanya, anauza, anauza. By the time siku inaisha ako na 2,000 na kitu. Pesa ya kununua maembe yake kesho ako nayo. Maembe ikiisha ananunua maavocado. Maavocado ikiisha ananunua machungwa. Hivyo hivyo season ya maembe inajirudia tena. Sema amen. Lakini unajua kuna watu hawaonangi hiyo opportunity. Akili imefungwa. Unajua Biblia inasema as a man thinketh in his heart, so he is. So financial freedom inaanza na akili yako. The biggest capital that you have is your mind. That's the biggest capital.
Wachana na pesa. Mimi nimeona watu wanapata mamilioni na anaishiwa kabisa. I have a guy, kuna jamaa mmoja wakati kulikuwa na homo picker box. Sijui kama siku hizi inafanyikanga hiyo mchezo. Aliwin pick up kabisa. Pick up brand new akapewa na kifunguo. Baadaye akaiuza. Aliishia kukunywa pombe hapo Huruma, akakunywa pombe, akakunywa pombe na wanawake. Akaishiwa. He's just a normal person. Anazunguka huko tu. Hana kitu. Maisha yake ni kuregret. So capital ya kwanza katika kuwa na financial freedom ni sharpness ya mawazo, akili yako kuwa na uwezo wa kuona opportunity. Katika kitabu changu kimoja nimeandika, kuna kitabu changu kinaitwa Created to be Fruitful. Nimeandika the acronym of poor. Inamaanisha passing over opportunities repeatedly. Wakati ambapo akili yako haiwezi ikagrasp opportunity, haiwezi ikaona opportunity. Jana nilikuwa naongea na mtu mmoja ambao huwa ananunua nunua vitu zangu. She has been my customer for some time. Na akaenda akaona mahali ambao ni patupu, akasema naomba unipatie hapa nijenge. Akaambiwa lipa pesa fulani na wewe ujenge, ukae hapo, utakuwa unalipa rent, we jenga. Akajenga. Kujenga, akaona hiyo nyumba ni kubwa, akasurvey around, akaona hapa hakuna kinyozi, akakata hiyo sehemu, akasema hii moja ni kinyozi, hii ingine nitaweka spare ya gari. Sasa unajua hiyo ni akili inafunguka. Bwana asifiwe sana. Ni akili. Kuna watu wanaweza kaa mahali kuna nafasi ya kufaulu, lakini hawezi kufaulu kwa sababu akili yake kuna jinsi ilivyo inavyofikiria. Number 2, katika haya maisha ukitaka kufaulu lazima ushinde roho ya watu watasema nini. Let me tell you, kuna mtu unaweza kufaulu na hawking, lakini unasema na nikikutana na fulani watu wataonaje? Wacha nikwambie, wataona na waone ama wasione, wewe mashida ni yako. Bwana asifiwe. Utakaposhinda hiyo pepo ya watu watanionaje, watu walidhani mimi niko na pesa na sasa nimeishiwa, wacha wafikirie. Hiyo ni mawazo na iko kwao, haiko kwako. At the end of the day, wewe ndio utakula, wewe ndio utakunywa, wewe ndio utalipa bill zako na mwisho yake. Wacha nikwambie, hata kama ni kuvuta mkokoteni na uwekelee pesa kwa meza, vuta mkokoteni. Bwana asifiwe sana. Kwa maana kila kinakusumbua wewe ndio unakijua. Wewe ndio unajua watoto wako wanahitaji kwenda shule. Wewe ndio unahitaji hauna mavazi. Wewe ndio unajua hauna rent. Lakini sasa watu wengi kwa sababu ya hiyo picture umejipaint kuwa tajiri, lakini huna kitu mfukoni. There is no need to paint yourself as a rich lady or a rich man, yet you have nothing. Afadhali you better do what you can. Bora usiibie mtu, bora usipige ukahaba. But at the end of the day, kama kila unafanya ni legit, ni biashara ambao ni legit, go for it. Na at the end of the day, may God bless you. Sema amen. Sema amen. So again, financial freedom is connected to divine instruction. Ukitaka kufanikiwa kifedha, unahitaji Mungu awe upande wako. Inawezekana leo tumeona watu wengi ambao wanasema, oh, you don't need to, to pray so much, you don't need to do this, you don't need. But let me tell you something. Mungu asipokuwa upande wako, unaweza ukaanza biashara, unaweza ukapata kazi, unaweza ukasoma, lakini nguvu ya uchawi itakapokupiga utainua mikono. Mimi nimeona watu Nifikiri kama miezi mitatu imepita, tuliona mazishi ya ule mama alikuwa magistrate. Na mimi naamini 100% huyo mama alikuwanga amerogwa. Huyu mama alikuwa magistrate, nafikiri ni Kitale kama if I'm not wrong. Na huyu mama akawa anatoa, anaamua makesi. Wakati fulani akashikwa na depression na akaendelea kuwa na depression. Mtu aliyokuwa anaishi kwake akawa alikuwa amechukua kaloni kidogo akachotewa, mwisho aliisha mama ambao alikuwa magistrate kulala kwa mitaro, vibanda, takataka. Maana baada ya kuishiwa alianza kulala kwa marafiki. Ikafika mahali, unajua marafiki kuna mahali wanafikanga wanachoka na wewe. Marafiki wakachoka, akaenda kwa relatives wakachoka na yeye, hivyo hivyo hivyo. Na unajua, wacha nikwambie, ukifanikiwa kuna kiwango cha watu huwa wanaamini tu una maringo. Na watu wengi utapata ya kwamba hautasaidia watu wote kulingana na vile wanatarajia kutoka kwako. Bwana asifiwe. Mwingine hajasomea sheria, anataka umwandikishie mtoto yake. Mwingine saa ile uko na loan, saa ingine unapata, nilikuwa naongea na mtu juzi akaniambia analipwa over 350,000 na Nairobi County, na yeye ni nurse. Lakini ananiambia ya kwamba loan ile ako nayo ya kulipa nyumba ile anaishi, mwisho wa mwezi ukifika anapewa 60,000. Kwa sababu Kasongo anakata yake. Akikata yake NSSF inakata. Akikata hiyo sijui nini. Ipo pay as you earn. Inakatwa, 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 inakatwa. By the time unakuja kupata hiyo pesa, unapata net pay. Unajua gross pay ni mshahara yako yote ni 300,000 kwa pay slip. Lakini pale chini net pay mwisho wa mwezi ni 60,000. Bwana asifiwe. Huyo mama ameanza akasema, akaniambia sasa mimi niko na side hustle, nauza asali, nauza hiki, nauza kile ili nipate nini? Nipate pesa hata ya kujikimu na kuenda hata kazini. Sasa huyu mama, yule mtu anajua mshahara yake na ni relative, anaweza akasema huyu mama ako na maringo. Kwa sababu gani? Unampigia simu hawezi kukusaidia. Na hiyo ni kitu imeenda over 4 years akilipa tu loan. Bwana asifiwe. So kazini anampigia simu ana kitu, oi oi mwandhinita mwiko na shida. Niko na hata shida, una shida. Unajua sasa yeye amenunua nyumba na hapa panaitwa Great Wall. Sasa wewe unaishi estate kubwa namna hii. Wewe unafanya kazi kwa serikali, mshahara yako ni kubwa. Sasa unajua mtu hata understand. So I think now in the case of this magistrate, akakuwa yeye ako na mshahara wake ni mkubwa, lakini hakuna kitu. Watu wakati alianza kuwa na depression, akasema alikuwa na maringo, hakuna hiyo maringo yake. Na kwambia alilala kwa mitaro, akakuwa na matakataka. Mwisho yake amekufa, a very painful hearted woman. So baada ya kuwa amekufa, watu wanakuja kwa mazishi, wanakuja wanaonyesha vile huyu alikuwa rafiki, vile alimsaidia, vile alifanya. Mimi nasema rafiki wa kweli ni Mungu, shika yeye. Wacha na mambo ya Facebook na TikTok. Oh, na kuna tujamaa twingine kwa TikTok tunakuanga tuna bitterness na kanisa. Au kama mtu kasikusumbua. Hata wengine ni depression. Hata yeye mwingine ajuangi ni ako depressed. Bwana asifiwe sana. Namba ya pili, kuna watu ambao ni maagent wa shetani kwa mitandao. Bwana asifiwe. Namba ile ingine, kuna watu ambao ni content. Wanatengeneza content kupitia kutusi wahubiri, kutusi kanisa, kuongea kinyume cha imani yako, maana wanajua watu wale wabaya na wale wazuri Wote watatazama hiyo programu yake, wengine watalike, watafanya nini. So the end of the day that content itauza sana na watakuwa na pesa nyingi kwa sababu inalipa. Hata mimi yangu inanilipa. Hii nahubiri hapa nikiiweka ndani ya YouTube italipa. Bwana asifiwe sana. Juzi nimeangalia nikaona niko na dola kadhaa. Nafikiri niko na dola 30 na kitu. Haijaenda haraka kwa sababu sina hiyo vitu nyingi zilizo za kutazamwa na unajua sasa mtu anahubiri injili utatazamwa na wale wanapenda injili. Praise the Lord. Na ndio unaona watu wanaweka vitu vibaya vibaya. Hata wengine wenu hapa hamtazami. So unaona ya kwamba you can have a very good and decent content, lakini haitakuwa na watu wengi. Lakini ile controversial, vitu za vita, vitu za uchi, za watu wengine maceleb, wale ambao wanaongea vibaya kuhusu watu wengine, hapo ndio unapatanga mtu unaonanga anakaa hivi kanisani kama haonangi hizo vitu, lakini anatazamanga mpaka anaweka offline aone tena. Praise the Lord. So kuna watu ambao ni maagent wa shetani kwa mitandao. Kuna watu wengine ni content wanatengeneza. Kuna wengine ambao sasa unapata wako na depression. They have a genuine reason why they hate church. Because maybe waliangukia mikono ya wahubiri wabaya. Ninajua jamaa moja alipata mke wake amezaa na pasta wake. Huyo mtu akitoka kwa kanisa wanataka kuniambia nini? Wewe sasa unajua pasta yako ndio akatoto. Sasa huyo mtu atakuwa, unajua anaweza akachukulia kila mhubiri ni mkora, but not the truth. That's not the truth. So what am I saying? Ukitaka kufanikiwa, financial freedom is connected to divine instruction. Lazima ukubali Mungu akuelekeze, na Mungu anatuelekeza kupitia neno lake, watumishi wake, ufunuo anaotupatia. Praise the Lord. Si Mungu akupatia ufunuo kufaulu. Sema amen. Deuteronomy chapter 8 verses 18. But thou shalt remember the Lord thy God, for it is he that giveth thee power to get wealth. Unaona Mungu anaongea na wana wa Israeli kabla hawajaingia katika nchi ya Kanaani. Na anawaambia ya kwamba mjihadhari, msije mkamsahau Bwana Mungu wenu, maana yeye ndiye Mungu awapaye nguvu za kupata utajiri. So it is God who giveth us power to get wealth. Mimi naambianga watu ya kwamba God is the reason why you have sane mind. Mungu ndio sababu ya kuwa uko na akili timamu. Mungu ndio sababu ya kuwa umeamka na kutembea. Kuna wengi sana ambao walitaka kutoka lakini hawezi kutoka. Mwili umedhoofika, wengine hawana nguvu ya kutembea, wengine wamepooza, na wengine unapata umeshakanyanga vitu fulani vimerogwa. Yaani unategewa mtego wa uchawi, unakanyanga, unapita, na wewe Mungu anakulinda tu. Wewe hujui. Mimi nakwambia zile vitu mumekanyanga, Mungu akikufungua macho uone, utajua Mungu anakupenda. Bwana asifiwe. Wengine ni kazini, mahali ambapo unafanya biashara. I'm telling you the truth. Kuna watu mahali unafanya biashara, unapata ya kwamba mwenzako wewe unaonanga mnacheka, lakini katika roho yake yeye ni nyoka. Biblia inasema maneno yao ni laini kama siagi, lakini roho zao. Biblia inasema kwamba ulimi wao ni kama panga wazi. Yaani in other words ni kusema ya kwamba Kuna watu katika mioyo yao wanapanga mambo mabaya sana, na usiku unapoenda kulala wewe hujui kama kuna kitu kinaendelea, wanakuja wanafanya vituko, wanafanya vituko. Kuna jamaa mmoja aliokoka kule maeneo ya Kilifi, na alipookoka pakawa palikuwa na mganga katika kile kijiji. Mchana wanapokuwa wakiongea, wanaongea vizuri kwa sababu alikuwa ni jirani. Na kakijana nako kakawa ni tule tu vijana, kakiokoka akafichi na kanaanza kuhubiria watu, kanasimama kwa mitaa, kanahubiri, kanasema waganga watashindwa, uchawi hakuna mahali na wapeleka, sijui nini, kanahubiri, kanahubiri, kanahubiri. Usiku kanapoenda kulala, kalikuwa kana nyumba ile inafungwa na ile matawi ya miti, ile matawi iko na miiba miiba. Ha? Wanaenda kanafunga nyumba yake na kanaingia kanalala, kanalala. Kuna usingizi ingine inakuanga ya maskini. Hiyo sijui inakuanga nini. Yaani maskini analala, yeye haoni shida, hadi haoni taabu. Lakini matajiri walienda kazini na taa, wanarudi usiku, wanarudi saa 9, analala 2 hours na anarudi tena yaani unapata huyu mtu. Na ndio unaona matajiri wengi wamejaa kwa vilabu. Unapata mtu halali usiku ni madil, madil, madil. Wewe usiku anaingia. So ni kama nyumbani anaingia, anabadilisha nguo, anarudi tena, anaondoka, anarudi kazini. Ya unapata. So huyu jamaa alikuwa analala usingizi mwingine mzito. Kumbe anapolala mganga anakuja usiku, anazunguka ile nyumba, anasema akata ubiri tena, ninakafunga, ninakafunga, ninaharibu hiyo mdomo yake asihubiri, anafanya vituko. Hey. So lakini wakati ule mganga anakuja kufanya hivyo, akiingia na kujaribu kuzunguka nyumba ile jamaa, story inasema, ama ule jamaa ushuhuda wake unasema, mganga alikuwa anaona malaika, yaani watu wamevaa nguo nyeupe, wanamfukuza, wanamfukuza, wanamtoa kwa ile compound, anatoka. Anakuja tena kesho yake, anakuja tena, wanamsukuma, wanamfukuza, anatoka. So ikafika siku fulani, akaita aka kajamaa, akakuuliza, kauliza, nauliza, unaweza kuwa umeandika watchman? Kajamaa kakashindwa, niandikie nini watchman? Nyumba yenyewe haina mlango. Wewe sasa mtu analala chini anaandika watchman kufanya nini? Akamwambia watchman, hapana, mimi sina. Jamaa kakaona jamaa amewaza sana, jamaa akaondoka. Baada ya siku kidogo jamaa akakuja tena. Sasa raundi hiyo ilikuwa ya mwisho. Kumbe wale malaika na wao wamepanga vile watakamata huyu jamaa. Wakamkamata, wakamtoa nguo na wakamkalisha kwa ugali moto. Sasa haijulikani kule ilitoka, yaani tu unajua mambo, unajua Mungu anaweza akaumba chochote. Jamaa akatolewa nguo, akakalishwa, anapiga nduru, kajamani kungorota tu, hata akajua kama kuna kitu kinaendelea. Kamelala, kamengorota. Jamaa anasema niachilieni, sitawahi rudi tena. Unauliza utarudi? Ngoja tukuingize ya mwisho. Jamaa anakalishwa. Alipoachiliwa alikimbia akaacha hizo manguo. Akaenda, na kwa sababu alikuwa na shamba ingine iko mbali, asubuhi kajamaa kameamka, kanaenda kukunywa chai sokoni, kanapata mganga na mambuzi na makuku na mabibi zake wanaondoka. Mganga anakaangalia akasema, watu wengine wanajifanya wameokoka, wanajifanya wameokoka, wanachoma watu. Wanachoma watu. Sasa unajua kajamaa kanashindwa, huyu anasema nini? Kakapita tu kenyewe kakaenda.
Mganga akaenda. Sasa kutoka kule alihamia, jamaa alipata habari kutoka kwa jirani ya ule mganga kule, vile alieleza hizi vitu, kwa sababu kaka jamaa hakuwa kanajua kile kinaendeleanga. Kenyewe kanalala, akajui chochote, asubuhi kanaenda kwa soko, kanakunywa chai, kanahubiri hubiri huko huko, lakini mganga hataki. That is why anasema ya kwamba kuna watu mitego ile Mungu amekuondolea, ukijua utajua Mungu anakupenda. Hiyo biashara unaonanga ukienda tu hivi, wewe unaonanga jamaa anakuongeleshanga hapo, mwanamke mwingine anakuongeleshanga hapo, wewe unafikiri wanakuongeleshanga na raha. Roho zao ni panga wazi, roho zao ni nyoka. Na ndio Job anasema kumbe mimi ni ndugu ya nyoka. Yeye hakujua. Kwa maana ukiangalia hata maisha ya Ayubu, Ayubu wakati aliishiwa na akangojeka, familia ikaisha, hakuna mahali tunaona ndugu zake wakitajwa. Lakini wakati Mungu alimrejesha, akambariki, akampatia watoto, Biblia inasema watu walikuja kumletea dhahabu na mali nyingi. Na baadaye Biblia inasema na ndugu zake wakaunganika naye. Wakati uko ndani ya shida, hata ndugu zako ukukimbia, lakini nakuombea Mungu akuinue. Nasema Mungu akuinue. Sema Bwana niinue katika jina la Yesu. When you prosper, don't think it is your strength. It is a covenant power. Wakati Mungu amekufanikisha, ina maana ya kwamba usione kwamba ni nguvu zako. Uelewe ya kwamba it is God that has meant you to prosper. Na mwezi huu mimi nataka ufuatilie mafundisho haya, maana maombi yale tutaomba na mafundisho haya nitakayokufundisha, ukiyafanyisha kazi utafaulu. Unajua hata katika maisha, sijui kama unajua, sio sabuni inakung'arishanga. Ni wewe huwa unachukua jukumu, unaenda kwa soko, unanunua sabuni. Unakuja deliberately, consciously, unachukua nafasi ya kuingia kwa bafu, unatoa nguo, unajimwagilia maji, unajipaka sabuni na unajisugua. Kwa hivyo neno la Mungu haliwezi likakufanikisha kwa sababu ya nini? Kwa sababu tu umesikia. Hapana. You must be a good listener and a doer of the word of God. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Kwa hivyo katika maisha, wakati ambapo utasikia neno la Mungu na hakuna kitu unafanya, Biblia inasema yeye asikiaye neno la Mungu na kutolitii anafananishwa na mtu aliyejenga nyumba yake juu ya changarawe, na wakati tufani ama wakati upepo mkali ulipokuja, ile nyumba ikaanguka. Lakini asikiaye na kutii anafananishwa na mtu aliyojenga nyumba yake kwa mawe. Alichimba msingi akajenga katika mawe. Praise the Lord. Praise the Lord. So Biblia inasema ya kwamba yeye aliyojenga kwenye mchanga ama kwenye changarawe alikuwa mjinga, na yeye aliyojenga kwa mawe alikuwa mwenye hekima. Muulize mwenzako, wewe unaona ni aina gani ya mtu? Siulize mwenzako vizuri, unaona wewe ni mtu aina gani? Amesema vipi? Eh? Anakuangalia tu anasema wa wa wa. Bwana asifiwe sana. So yeye ambao anasikia na kutenda ni mwenye hekima. Yeye ambao anasikia na hakuna kitu anafanyanga, basi yeye anakuwa ni mpumbavu.
Na katika haya maisha nataka ujue vizuri, Mungu anaenda na wale watu ambao wanatembea na yeye. So tumeona ya kwamba you must be able to practice the covenant. Praise the Lord. So utajiri sio bahati, hapana. Na utajiri vile vile si masomo. Tuko na watu wengi wamesoma lakini hana kitu. Tuko na watu ambao unapata amejituma kwa biashara lakini hana lolote. So wealth again is not only business, not only business people that prosper. No. Isipokuwa kuna zile vitu lazima uwe nazo. Unataka kufaulu katika jambo fulani, kuna masomo unahitaji, kuna bidii unahitaji, eh? Kama unataka kufaulu kwa biashara, jitume kwa biashara yako. But at the end of the day, you should not trust in your strength. Usiamini ama usitegemee nguvu zako. Biblia inasema kwamba trust the Lord in all your undertakings. Acknowledge the Lord. Acknowledge the Lord. So in whatever you do, acknowledge the Lord. That is why unaona duniani, dunia itawaliwi na watu wenye akili kubwa peke yake. Hapana. Wengi ambao wanatawala dunia hii na kufaulu ni watu ambao either watamtegemea Mungu ama watategemea nguvu za giza. Hii life iko hivyo. There must be spiritual backing. Lazima pawe na nguvu ya kiroho yenye inakupropel, inakusukuma. Sema amen. Niliona wale watu wameenda kwa mwezi juzi, wamerudi jana usiku kutoka kwa mwezi. Those astronauts, wanaitwa astronauts. Jamaa yule alikuwa anaongoza, nilifurahi sana kuona anatambua Mungu. Anatambua Mungu. Anasema, anaongea kuhusu sehemu ya Mungu kwamba it was not possible if it was not God. Unajua niliangalia hiyo kitu vile inakimbia, walikuwa wanasema hii ni kitu ambacho wanasema speed yake ni 39,000 kilometers per sijui, yani ni kama speed ya kutoka New York mpaka kuja Kenya unatumia less than 2 minutes, speed ya hiyo kitu. So the friction peke yake ya hewa inaweza kukuua. Lakini Mungu, imagine wamepewa hiyo ujuzi. Sasa huyu jamaa alikuwa ana acknowledge Mungu, anaeleza jinsi Mungu wanasema anaeleza vile Mungu amekuwa mwema, because hiyo ufumbuzi haingewezekana bila Mungu. That's why I'm saying katika kila kufanikiwa katika maisha ni vyema watu wa Mungu kutambua Mungu. Praise the Lord. Praise the Lord. So baadaye wamepata, wamengojewa, wakaingia na jamaa anatambua Mungu vizuri sana. Praise the Lord. So financial freedom is the covenant ability to live above lack and become a kingdom resource. It means you have enough for your needs. You can give without pain. You can support the gospel. You are no longer a financial slave. You have the stability and overflow in your life. The Bible says in the book of Psalm 23 verses 1, the Lord is my shepherd, I shall not want. Ile kitu nataka uelewe hapa ni kwamba God teaches you to profit. Profit is not magic, it is wisdom and strategy that God gives you as a believer. Kuna watu wako na strategy nyingi sana. Na that's why nimesema ukiangalia watu wengi ambao wametrust their wisdom, Their ability to do things. Wengi hawana kitu. Mimi nimeona watu wengi ambao wamefaulu, wengine kwa ndondi, wengine kwa mbio, wengine kwa nini. Lakini angalia yule mtu ambao katika kile anapata katika hizo pesa zake, hakuna mahali ambapo utaona Mungu. Unajua, niona juzi huyu jamaa anaitwa Guardian Angel. Yeye akasema, mimi kwa sababu Mungu amenibariki pamoja na familia yangu, tutanunulia kanisa fulani kiwanja na tuijenge. Na si kanisa yake, si kanisa kule anashiriki. No, yeye aliamua tu akanunua kiwanja akajenga. Wacha nikwambie, hayo madhabahu yataongea kwake na mpaka wajukuu. Kwa sababu let me tell you, you cannot invite God. Huwezi ukaruhusu Mungu katika maisha yako na ukaisha kama watu wa kawaida. Angalia zile kampuni ambao zimesimama katika dunia hii zote. Ukiangalia, unajua ukiona kitu kama Colgate, Broadways, hizo ni makampuni za watu ambao walimjua Mungu. Enda hata kwa masomo, wavumbuzi wote wa masomo hawa, unaona chemistry. Chemistry nani mwanzilishi? Nani alifumbua? Mtu wao unaniangaliaje? Unasema wewe wewe wewe. Unajua ni mwanafunzi. Unafanya chemistry? Ni compulsory. Mnaikunywa kama dawa. Lakini unaona wavumbuzi wa hizo vitu zote utapata ya kwamba kina Newton, kina nani, hao watu wote utapata they and an origin in God. Now most of them they were pastors. Walikuwa wachungaji. Na Mungu akawapatia wisdom extra. Praise the Lord. Newton ndio alipata nini? Mambo ya gravity. Was it gravity? Thank you. Sasa unaona ya kwamba hawa walikuwa ni believers, walikuwa ni watu either ni wazee wa kanisa, walikuwa ni waumini very strong believers, walikuwa ni watu ambao wengine walikuwa wahubiri. Kwa sababu gani? Mungu akiwa upande wako anakupatianga wisdom extraordinary. Praise the Lord. Don't go without God. Juzi nimeona Mheshimiwa Mike Sonko anaimba wimbo tu, anaanalia wimbo ya Mungu. Leo unapata mtu mwingine hata hana pesa ya kukula jioni, lakini saa ya kuimba anaimba ipi kama hata elewi. Yaani unaona mtu kama huyo anasema mimi mahali nimefika hata makilabu nafunga, nataka kufunga tu na I just want God. Mimi nataka tu Mungu. Na unapata mwingine umechochewa kwa Facebook na YouTube na whatever na TikTok, ati sasa umeanza kusema sitaki mambo ya Mungu. So what am I saying? Kuna watu walikuwa wambishi, lakini it was out of ignorance. It was out of ignorance. Ni kwa sababu hawakujua. Nakumbuka huyo the same same Mike Sonko wakati fulani akasema, akaandika kwa mtandao akasema, do you still believe in these pastors? Nikaona mtu mmoja niling'oanga mapepo amesema that is why nowadays I don't go to church. Sasa Sonko ameokoka. Will you go back to church? Unajua watu wengine wanaongea kwa sababu hawajui, na ndio Biblia inasema katika nyakati za ujinga Mungu alijifanya haoni, lakini sasa anaamuru kila roho itubu. So kuna wakati mwingine mtu kama huyo anaweza akadharau injili kwa sababu yeye hajui, na amejaa mamlaka, amejaa pesa, amejaa vitu zingine. But now, that is why nakwambia ukweli, utapata ya kwamba matajiri wengi kwa dunia hii kama hayuko ndani ya Mungu, ako ndani ya mailuminati, ako ndani ya uganga, yani anajua vizuri hawezi akafaulu bila Mungu na bila pepo. Ni maskini wanaachanga kabisa. Unapata hayuko kwa waganga, hayuko kwa Kristo, hayuko chochote, aina hako tu, ana mambo ya roho. Sema, nimeacha uganga ni ujinga.
Makanisa ni upumbavu. Sasa ako hapo. Lakini hakuna tajiri mwenye hana roho either ya Mungu ama ya shetani. Hawezi kufaulu. They know. That is why utaona matajiri wengine, unapata tajiri huyo anakuja anajenga kanisa na yeye si ati kwamba hana uhusiano sana, unapata anaendanga tu kanisa anatoa. Wacha nikuambie ukweli, kuna kitu nataka ushike katika hii life. Mungu asipokusaidia utapepetwa na waganga kabisa. Sasa hapo ndio unasikianga watu wanasema, oh, wahubiri hii mnahubiri vitisho. Si ati nahubiri vitisho. Kwani mimi ndio nilisema watu warogwe? Watu wanarogwa. Hata nisiposema wataroga. Lakini Mungu ni mwaminifu. Sema amen. Naomba tusimame kwa miguu yetu. And I just want you to open your mouth. Mimi leo nilikuwa nataka kuweka tu foundation. We are moving on with financial freedom in the name of Jesus. We must know the secrets of the Almighty God that we may be able to prosper. Just open your mouth na umwambie Bwana, this is my month of financial freedom. Ongea na Mungu, mwambie mwezi huu Mungu anifanikishe katika jina la Yesu. Mwambie Bwana nifanikishe katika mwezi huu katika jina la Yesu. Lord, open my doors in the name of the Lord. In the month of April, Lord, open the floodgates of heaven. Release your blessing upon my life in the name of the Lord. Achilia baraka zangu, achilia baraka zako katika jina la Yesu. Kile kilikula wazazi hakitanikula katika jina la Yesu. Kile kilikula wazazi hakitanikula. Kile kilifinyilia wengine hakitanifinyilia katika jina la Yesu. Open your mouth and talk to God in the name of the Lord. Rikatalaba shadabalada. Rikapolobo shadalalababa. In the mighty name of the Lord, financial freedom is my right in the Lord. In the mighty name of the Lord. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of the Lord. Kwa jina la Yesu Kristo. In the mighty name of the Lord. Karika baraka balakozuna. Rika kadarababa. Rika ndolobo shadabalaba. Rika porobabu zalabada. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. In the name of the Lord. Sema, every yoke of poverty against my life, I command you, be broken. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Sema, Lord, give me divine ideas that I may change my story financially. In the name of the Lord. In the name of the Lord. I will no longer labor without results. In the mighty name of the Lord. My hands are blessed. My ground is blessed. My harvest is blessed. In the name of Jesus. Every devourer assigned to swallow my income, I rebuke you in the name of Jesus. I shall not borrow. I shall not borrow. I shall lend in the name of Jesus. Sema, I shall rent and not borrow in the name of Jesus. In the name of Jesus. Sema, nitakopesha bali sitakopa. Mikono yangu imebarikiwa, nchi yangu imebarikiwa, biashara yangu imebarikiwa katika jina la Yesu. Hebu fungua tu kinywa chako na uombe. Kadina bakatorobo shaka la bala lende dedededara rikandolobo shada bala baba riketoroku salika badagada rikadola baba baba katika jina la Yesu. My Father, my God, in the month of April, it shall be a month of breaking into financial freedom in the mighty name of the Lord. Katika mwezi wa nne Bwana, katika jina la Yesu inatangaza utakuwa mwezi wa upenyo wa kifedha katika jina la Yesu Kristo. Maana mkono wako una nguvu, maana mkono wako una uwezo, Maana mkono wako una mamlaka. Baba, naomba kwa sababu ya wapendwa hawa Bwana, wengine wako ndani ya biashara na biashara zao zinakwama kwama. Naomba katika jina la Yesu, kila neno la urogi iliyotamkwa katika maisha yao ikapata kuondoka, ikapata kuharibiwa katika jina la Yesu Kristo. My Father and my God, bless your people, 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 bless your people. Enlarge them, O God. Enlarge them, Jesus. Enlarge them, mighty God. In the name of Jesus. Inua watu wako Bwana, fungua maisha yao, wafungulie anga, kilichokula baba yao, kilichokula mama yao, kilichofinyilia watu wao, kiwaachie katika jina la Yesu. Kiachilie biashara zao, kiachilie ndoa zao, kiachilie watoto wao, kiachilie afya zao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. My Father, my God, let your power, let your grace, let your anointing rest upon your people, Lord, in the mighty name of the Lord. Let the hands of the enemy be broken out of their lives, be broken out of the affairs of life, in the mighty name of the Lord. Lekaborogozialaba, riekendorokosalabada, riekadorikasialababa. In the mighty name of the Lord Jesus, I pray, let your power, let your grace, kagadonia zogela, rikatararara, in the name of the Lord, kwa jina la Yesu. Sema watoto wangu na vizazi vyangu havitaombaomba mkate kwa jina la Yesu. Sema watoto wangu na vizazi vyangu havitakuwa vya kuombaomba mkate na chakula kwa jina la Yesu. Nitakuwa na ya kutosha, nitakuwa na zaidi ya kutosha katika jina la Yesu. Asante Yesu. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri.